Katika kuhakikisha kila mwanajamii anatekeleza wajibu wake kwa nafasi yake aliyonayo katika kupambana na kuenea kwa janga la korona, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab ameendesha operation maalum iliyolenga kuhamasisha wanajamii wa wilaya hiyo kutokuendelea kukaa katika mikusanyiko isiyo ya lazima. Hatua hii inafuata baada ya operation kama hii iliyowalenga wanajamii wanaojihusisha na shughuli za uvuvi katika madiko yao. Katika operation hiyo iliyofanyika usiku, Rajab akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo huko Kiwengwa Mafarasi, pamoja na kuzifungia baa nne zilizokaidi agizo la serikali la kutokuendelea na biashara katika kipindi hiki ambacho serikali zipo katika mapambano makali ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wananusurika na janga hilo la korona. Mkuu wa wilaya Rajab amezungumza na wanajamii akiwataka kutokuendelea kukaa katika mikusanyiko isiyo ya lazima.
Na tulilojia ni ilikuwa sio kitu kingine, lakini nafikiri mnafahamu kwa sasa. Mnafahamu sasa hivi kwamba kuna janga kuhusiana na ugonjwa wa corona. Si mnasikia? Hamja kulisikia hilo? Kwa hiyo mnalisikia kwamba kuna hilo janga. Kwa hiyo kutokana na hilo janga sasa hivi nafikiri hata huko bichi mnakuona kuna mahoteli yamefungwa, kuna resta nyingi zimefungwa, au sio? Kwa hiyo kuna maagizo ya serikali ambayo kila siku yamekuwa yakitolewa. Na tunatakiwa kama wananchi wa eneo hili la Kiwengwa, kwa sababu ni eneo ambalo liko na mkusanyiko wa watu wengi. Na ndio maana sisi tumekuja leo usiku ili tuweze kufahamiana vizuri. Sababu tungekuja mchana kama wengine wako makazini, wengine wako wapi, lakini tumekuja muda huu ili tuweze kuelewana vizuri. Jamani, kuna janga limeingia katika nchi yetu. Yaani kuna ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona. Ugonjwa huu maana ukiuliza vipi vinapatikana, vyombo vyetu vya habari vimekuwa vikitoa taaluma nyingi sasa hivi. Watu kwa kupeana mikono imekuwa moja kati ya sababu, tukikushanyana kabla kinga, mmoja akienda chafya tu, maana imekuwa pia shida. Kwa hiyo serikali katika kujiepusha na janga hili, wananchi wake waendelee kubakia salama, ilichoamua kuna baadhi ya mambo kuyafanya ili kuhakikisha wananchi wanabakia salama na kila na ili janga linapita kwenye nchi yetu wote tukiwa sisi tuko wazima na bila kuathirika. Kwa sababu serikali ni ya watu na imewekwa na watu, kwa hiyo lazima ifanye kazi za kushughulikia watu. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zake sasa, linapotokea janga kama hili, kuna mambo lazima ifanye kuhakikisha kwamba wananchi wake wanabakia kuwa salama.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya operation hiyo, msaidizi mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya jamii Fakih Juma hakusita kuweka msisitizo wake.
Ni kwamba wananchi, kwa maoni yangu au kwa mujibu wa tunavyoona, tunavyopata taarifa, ni kwamba wananchi wamepata uelewa kidogo kwa swala hili la maradhi haya ya corona. Kwa hiyo kwa huduma za jamii bado na serikali, kwa maagizo ya serikali wanasema huduma ziendelee, zile ambazo ni za msingi, ambazo hazina haja au hazina ulazima wa kufanya watu wajumuike. Kwa mfano dukani kama hapo, wanaweza akaja mwananchi akachukua huduma anayotaka akarudi. Kinachotakiwa hiyo tu mikusanyiko ambayo sio ya lazima. Lakini kwa huduma mbalimbali ambazo wananchi wanazihitaji, bado serikali isipokuwa inachokataza ni yale mikusanyiko ambayo si ya lazima na inaweza ikasababisha kuenea kwa maradhi haya ya corona.
Kwako wewe, kilicho muhimu hasa kwa mwanajamii kuweza kuzingatia ni kipi?
Kwanza ni ushauri au maelekezo ya serikali kuyafuata na maelekezo ya wataalamu wa afya wanayopewa wananchi. Kama tumeelekezwa kunawa, ina maana tufanye tuwe ni lazima kufanya hivyo kwa sababu tunajikinga na janga ambalo ni kubwa kwa tuseme kwa nchi yetu na hata mataifa. Kwa hiyo.
Tumezungumza pia na wanajamii waliohudhuria na kuona wamepokeaje hatua hiyo ya mkuu wa wilaya.
Hivi ndio inavyotakiwa, jitihada kama hivi ya kujielimisha jamii wote hapa. Watu sikae vikundi, tukae hivi kama kawaida tu.
Wewe kama mwanajamii, jitihada gani unazozichukua kuhakikisha unajikinga wewe na familia yako?
Mimi kama jamii najikinga kama hivi tunavyoambiwa, tunawe mikono yetu kila mara. Ndio ninavyojikinga mie.
Si wenyewe tunashukuru kwa kuwa amekuja kutuhamasisha ili tuweze kufanya nini? Ametukumbusha ili tuweze kujikinga na haya maradhi ya corona.
Kupitia elimu ambayo umeipata siku ya leo, wewe unatarajia kuitumia vipi?
Elimu niliyopata kupitia hii leo Ni kwamba nitajitahidi kwa hali na mali kufuata hizo njia, kutokaribiana kama hivi. Nitajaribu kujitenga ili niepukane na hayo maradhi.
Nashukuru kwanza kwa kutusaidia mkuu wa wilaya kutuelezea hili ligonjwa jinsi hili lilivyo, tupate kujilinda. Nashukuru sasa nimejua ufumbuzi gani nifanye, nijilinde vipi, nimeelewa, nashukuru.
Kupitia sasa mkutano huu, tahadhari gani wewe kama mwanajamii utakuwa unaenda kuzichukua na kuzieneza kwa watu wengine?
Nitapokuta wenzangu nitaelezea hali halisi ilivyo jinsi nilivyosikia kwenye mkutano.
Utawaelezaje?
Nitaeleza, jamani, tumeambiwa tukienda mikawani tunawe maji kwa sabuni, tusikae magurupu, nitawafahamisha.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.